Endelea msikilizaji wangu na sehemu ya pili ya msimu wa tatu, simulizi watatu wa mwisho. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo Rais wetu alikuwa yuko na mke wake ambaye alikuwa anampa ushauri juu ya nini ambacho kifanyike baada ya mambo yaliyokuwa yametokea kutokea. Rais akamsema kwamba hakika siku nilikuwa nimekutana na wewe ndio siku ambayo ilikuwa siku yangu ya bahati zaidi hapa duniani. Na vipi kuhusu Dulango? Nimfanye nini? Mke akamwambia kwamba unatakiwa kumwacha Mark alikuwa nitamuue Boni Tegeze Dulango. Hii itakusaidia sana huko mbeleni. Tena kama ikiwezekana weka watu karibu waweze kupata ushahidi mzuri wa tukio hilo la kuuliwa kwa Boni Tegeze Dulango. Itasaidia kwenye nini? Kuna harufu ya Mark nilikuwa nitakuja kuwa adui yako mkubwa sana hapo mbeleni. Kwa nini nasema hivyo wakati Mark nilikuwa amenisaidia kuwaondoa wanti kwa asilimia zaidi ya 50? Kwa sababu ni memba wa kundi la Wafa 49 aliyeasi tu. Mark nilikuwa kumalizana na hawa watu watarudi kwako wewe, na hivyo hautakuwa rahisi, basi kuna dalili kubwa sana za kukutia hatiani. Haya yote unaonaje mke wangu? Mbona mimi siyaoni? Ni mpaka uwe na mtu ambaye anayatazama matukio kwa jicho la tatu. Matukio yanaweza kuwa ya kawaida kwenye jicho la kawaida, lakini kwa watu wanaotazama matukio kwa jicho la tatu, wao wanaona kabisa nini ambacho kina asilimia nyingi za kutokea hapo mbeleni. Rais akatabasamu, maneno ya mkewe yalikuwa ya kumlinda mumewe dhidi ya yale ambayo yanaweza kutokea huko mbeleni. Baada ya mazungumzo ya saa zima, mkewe aliaga na kuondoka akiwa amemwachia kibarua kizito sana cha kumtafuta Christopher Butila kabla hajaingia mikononi mwa Kimelikani na kupoteza maisha. Je, nani ambaye atawahi kumpata Christopher Butila kati ya Rais na Mark Merani Cornet? Kilichoendelea majibu yake tunayapata katika sehemu ya pili msimu wa tatu, watatu wa mwisho. Endelea kubaki nami na tutaanza hivi sehemu ya pili. Mtunzaji wa Daktari ya Sierra Director ni kutoka Simulizi Mix ndio ambaye anakusimulia mkasa huu. YouTube channel Simulizi Mix and application SMX App na WhatsApp ni 0677062012. Tuende pamoja kujua nini kilijiri katika mwendelezo wa simulizi yetu hii tamu kweli kweli, watatu wa mwisho. Baada ya kuondoka kwa mkewe, Rais Wedu alichukua simu yake na kumpigia GP Murtaza Kiganja. Alimpa agizo ahakikishe Christopher Butila hatoki ndani ya jiji la Zul. Agizo lilipokelewa kama lilivyo na njia zote tatu zinazotumika kwa usafiri wa umma kutoka nje ya jiji hilo zilipewa taarifa kuwepo kwa ukaguzi wa siri. Christopher Butila asifanikiwe kupenya na kwenda nje ya jiji la Zul. Mambo yalikuwa yanazidi kuwa moto. Bas, ni usiku mwingine tena ndani ya Pali, majira saa 2, Merisha na Thomas Mazinge alikuwa ametoka kanisani huku akiwa amekumbatia Biblia yake kwa mikono yake miwili kwenye tumbo lake. Alifika nyumbani anapoishi na Bi Consolata. Kutokana na hali ya hewa ya baridi, bibi huyo aliwasha moto nje ya nyumba yake. Alikaa kwenye kigoda chake na kuota moto huo bila hata ya kuwa na wasiwasi. Mchakacho wa hatua za Melisiana ambaye alikuwa ametoka kanisani ulisikika. Alitabasamu baada ya kujua mjukuu wake huyo alikuwa amerejea tena salama. Melisiana aliingia ndani moja kwa moja na kutoka nje akiwa ana kigoda mkononi. Aliongezeka kwenye kukaa karibu na moto huo na mazungumzo kati yao yalianza. Unafanya sana ibada. Kama kuna watu milango yao mbinguni ipo wazi, basi wewe hapo kwako kuko wazi kabisa. Bi Consolata aliongea kwa anavunja kuni ndogo ndogo na kuziongeza kwenye moto. Useme hivyo bibi, anayejua kuhusu hukumu ya mwisho ni Mungu pekee. Sisi wanadamu hatujui chochote kile. Mtu anaweza kwenda kwenye ibada kila siku na wala asiwe msafi kwa kutosha kuingia mbinguni. Umejibu vizuri japo kwenye jibu lako yamekosekana maarifa. Asilimia kubwa binadamu tuna macho yanayoona. Kuna rangi mbili ambazo waga zinafanya macho yetu kutambua nafsi ya mtu inaweza kusema ukweli. Mjukuu wangu, rangi nyeupe ni nyeupe tu. Macho ya mtu yeyote yule yanaweza kuona kwamba rangi hiyo ni nyeupe. Wewe mwenyewe ni shahidi kabisa wa hili. Katika miezi mitatu uliyoishi hapa ndo kipindi ambacho umefanya zaidi ibada kuliko miaka yako yote 30 ulioishi hapa duniani. Au mimi nakosea? Ni kweli bibi, magoti yangu yamepata sugu wa kupiga magoti asubuhi na jioni. Na imani Mungu atakuwa amenisamehe dhambi zangu. Na hata kama nitakuwa sijasamehewa basi nipo karibu kusamehewa. Toba unayoifanya ni ya kweli kutoka moyoni mwako. Mwenyezi Mungu mwingi wa huruma atakuwa ameshakusamehe. Dhambi zinasameheka inatokana tu na vile ambavyo umetubu. Kama kwenye kutubu kwako unamaanisha basi unasamehewa. Nashukuru sana bibi kwa maneno yako ya kunifariji. Nilipokuwa nimekuja huku nimekuja kujifunza upande wa maisha ambao sikuwahi kabisa kuwaza kama nitaishi hapa duniani. Maisha ndivyo alivyo, kila mtu ana eneo lake ambalo anaanzia. Mimi unaniona naishi hapa toka umefika hapa hujawahi kabisa kumuona mtoto wangu wala mjukuu wangu hapa. Kuna sehemu nilianzia maisha haya na haya ni maisha ambayo sikuwahi kabisa kuwaza kama kuna siku nitaishi hata siku moja.
Nataka kurudi uraiani, ila siwezi kurudi kufanya tena kile ambacho nilikuwa nakifanya hapo mwanzo. Kimeumiza watu wengi sana na najutia kukifanya hicho kitu. Usiwe kama viungo vya damu vikikatwa aga vyote tena. Nilipokuwa binti nilikuwa napenda sana kutazama mpira na nilikuwa shabiki mkubwa sana wa timu za barani Ulaya huko. Niliupenda mpira kwa sababu moja. Ili furaha itokee ni lazima kosa lifanyike. Yaani ili mashabiki wa timu fulani wafurahi, ni lazima timu pinzani ifanye makosa. Nilisimulia babangu kwamba mwaka 1994 fainali ya kombe la dunia ilikuwa kati ya taifa la Brazil na taifa la Italia. Mchezo wa fainali uliamuliwa kwa mikwaju ya penalti. Mmoja kati ya wachezaji wa kutumainiwa wa taifa la Italia alikuwa ni Roberto Baggio. Alikosa moja kati ya mkwaju wa penalti uliwaumiza watu wengi sana, lakini hakuacha kucheza mpira. Nikija kwenye kesi yako wewe, kwanza niseme hujaumiza watu wengi, ila umewasaidia watu wengi sana. Baada ya sekeseke ili kutokea, watu maarufu na wenye ushawishi mkubwa kwenye jamii yetu wataishi kwa uhuru na amani. Hawatakuwa na hofu ya kutafutwa na kufanyiwa vitendo vibaya kama ilivyokuwa huko nyuma. Kwa sababu wote walikuwa wanafanya hayo wakati umefika mwisho. Kama kuna ambaye atabaki, basi hatakuwa na nguvu ya kufanya yale ambayo alikuwa anafanya bila wasiwasi wowote ule. Alimesababisha misiba mingi, watu wengi wameumizwa na kile kilichotokea. Siwezi kuitazama makala ile kama msaada kwa jamii yangu, na itazama kama janga ambalo sikuwa najua litaishia vipi. Kama sio wewe kuandika ile makala, basi niamini mimi, mpaka leo hii mtu angelikuwa akipata tu kibali machoni mwa watu, basi kesho yake mwili wake unakutwa ukiwa na pini mdomoni. Hao waliokuwa wanafanya haya walionekanika kutokuwa na uoga hata kidogo. Damu ya babu yako iko ndani yako. Nchi ilianza babu yako alipokuwa amemaliza matatizo kama haya. Baada ya muda kupita, akaja babu yako kumaliza matatizo kama haya, na sasa ni wewe ambaye umeshikilia hiki kijiti. Japo kuna ambao wametangulia mbele za haki, na nimefurahi kuona hapata kuwa na hofu tena kwenye mioyo ya watu wenye ushawishi mkubwa hapa nchini. Hivyo unanishauri kaendelea kazini tena? Bi Consolata aliitikia kwa kutikisa kichwa chake. Yeye hakuona sababu iliyoko inamfanya binti huyo ashindwe kuendelea na uandishi wa habari. Merisiana alichukua mawazo ya bibi huyo na taratibu aliacha kuona andiko lake kama andiko lililosababisha vifo, bali aliona kama njia ya kuwakomboa watu wenye ushawishi nchini humo. Tukienda upande wa mtaalamu wetu TXO, baada ya kupeleka gari ile eneo la kusaga magari, alichukua gari jingine na kuondoka nayo. TXO alitambua fika kuwa muda ambao alikuwa ameliacha gari pale kwenye maegesho ulikuwa unatosha kabisa kwa adui yake kubandika kifaa cha kuifuatilia gari yake. Aliendesha gari mpaka kwenye nyumba ambayo yeye na OX Badus walikuwa wamepanga kwa siri. Walitumia kama maficho yao baada ya Gao na Dero na Kuso kugundua alipokuwa anaishi mwanzo. Mlinzi alifungua geti baada ya kugundua ni TXO ndiye alikuwa amebisha hodi akiwa kwenye gari hiyo. Baada ya sasa mlinzi alisikia sauti ya TXO akilia kwa maumivu kutoka humo ndani. Hakutaka kujua nini kinaendelea, alichokuwa anakijua ni kwamba watu hao wawili walikuwa ni wapenzi na wanafanya kazi pamoja. Ndani ya nyumba TXO alikuwa amelala kwenye meza kubwa ya mbao. Oxy Badus alikuwa anafungua moja ya fimbo za kuchezea mchezo wa pool table. Baada ya kufungua fimbo yenye uwazi mdogo kwa ndani yake, alikuwa ametoa kikopo kidogo cheupe. Ndani kilikuwa na unga mfano wa vumbi la mbao kavu iliyokuwa imesagwa. Unga huo ndio ambao alikuwa anamuweka kwenye vidonda TXO na kumfanya apige kelele kwa maumivu makali sana ambayo alikuwa anapata kutoka kwenye vidonda hivyo vinne kwenye mwili wake. Baada ya kuweka dawa hiyo, alimfunga kwa pamba nyeupe na bandeji safi kabisa. TXO alala juu ya meza hiyo na kisha akainuka na kwenda sebuleni alipokuwa Oxy Badus akiandika andika vitu vyake kwenye laptop yake. How fast he was. Akimaanisha kwamba alikuwa na haraka kiasi gani. Oxy Badus alimuuliza TXO ambaye alilala kwenye sofa la watu watatu na kunyosha miguu yake. Oxy Badus alikuwa anahitaji kujua mtu huyo alikuwa na kasi kiasi gani mpaka alifanikiwa kumchoma visu sehemu mbili. Kasi yake ni mwanga wa radi. Na mlivyokuwa amenitoboa hapa na hapa na kunipa tahadhari kwamba nikileta mchezo naweza kutoboka sehemu nyingi sana, na hapa ningekuja na matundu mengi sana kama chujio. TXO alimjibu Oxy Badus ambaye aliishia kutabasamu tu. Alimtazama TXO, hakuonekanika kuchoka kama mtu ambaye alikuwa amepigwa risasi mbili na kutobolewa na kisu mara mbili. Ni kweli jamaa angegeuza chujio. Kwa namna ambavyo nakijua kile kisu ni hatari sana. Lakini TXO, hebu nipe siri ya mtungi. Kwa nini upo hivyo? Nipoje? Umerudi na majeraha makubwa lakini bado una nguvu za kuongea. Hapa inayonisaidia ni mitishamba tu hapa ambayo natumia. Hii ni dawa ambazo zina nguvu sana. Hii dawa ya majeraha na vidonda vikubwa inatoka Amerika ya Kusini. Hii ni dawa ambayo wanatumia sana kwenye makabila ya uwindaji. Unajua wawindaji wa kwenye misitu waga wanapata majeraha na vidonda vikubwa sana.
Dawa hiyo inatumika kuwaponya vidonda na kurudisha mwili kwenye hali ya kawaida sana. Ni dawa nzuri sana, ila sio kila binadamu anaweza kuitumia. Kwa sababu maumivu yake unapokuwa umeweka kwenye kidonda ni hatari. Inauma sana eh? Sana. Maumivu yake sio maumivu, ni uchungu. Kwenye mwili wa binadamu kuna maumivu na kuna uchungu. Huu uchungu ni hatari unaambiwa. Hebu acha kwamba inauma mpaka mtu unaweza kuhisi ni uchungu. Unaweza kupoteza maisha kabisa. Wengi waga wanapoteza fahamu baada ya kupakwa. Wengi waga haja zinawatoka kabisa. Za nini shida zote hizo? Si bora sana nitumie dawa za kawaida. Ni sawa kutumia dawa ya kawaida, lakini je, mpaka kidonda kipone taratibu taratibu adui zako watakuwaje kufikia kweli? Hilo nalo neno. Kwa hiyo ni lini utakuwa tayari tukamalizia kiporo chetu? Jambo la kwanza, nimegundua wanaotaka kuniua wapo serious kuliko mimi. Jambo la pili, haitakuwa kazi nyepesi kumuondoa Boni Tegeze Dulango. Hivyo na sisi pia tunatakiwa kuwa serious kama wao. Baada ya masaa 24 mwili wangu utakuwa tayari kwenda kuifanya kazi hiyo. Hivyo acha nipumzike, dawa ifanye kazi. Au ungeenda kulala chumbani tafadhali, hapa ukiangusha haja zako hapa mimi sitakuwa na namna ya kukusaidia eti. Una kichwa kibovu wewe mtoto eh. Walitaniana, lakini mwisho TX alilala kwenye kochi hilo hilo na kumwacha Ox Badus akiwa anaendelea na shughuli zake za urukuzi. Ox Badus alipenda sana kazi hiyo. Alikuwa anafanya kwa moyo mmoja kabisa yani. Macmillan Cornet alikuwa amesimama kwenye mlango wa kuingilia kwenye nyumba ya bibi Marina Knows. Alifuta machozi yake kisha akamegonga taratibu. Sauti ya mwanamke mzee ilisikika kutoka ndani ya nyumba hiyo ikimruhusu aingie ndani. Macmillan Cornet alinyonga kitasa na kuingia ndani. Alimkuta mama akiwa amekaa kwenye kiti chake cha kuegemea akiwa anasoma kitabu alichokuwa ameandika mwenyewe. Nimesikia kilio, kuna mmoja ametutoka. Bibie Marina Knows alimuuliza Macmillan Cornet ambaye alikuwa ameitikia kauli hiyo kwa kuitikia kwa kichwa chake. Bibi Marina Knows alipitisha mikono yake usoni na kupiga ishara ya msalaba. Je, tunaweza kwenda nikamuone? Nataka kuzungumza nawe kidogo. Karibu sana. Uzuri nimetoka kuamka muda sio mrefu nikaona nisomesome kidogo hapa. Una maarifa mengi kutoka vitabuni. Hongera sana kwa hilo. Hata nina maarifa kiasi gani, sitaweza kuzidi maarifa ulionayo wewe kwenye kichwa chako hapo. Wasemaji wengi wanaamini hivyo na sio kweli. Tuende kwa jambo lako. Ni lipi ulikuwa unataka kunishirikisha hapa? Ni kipi nilikuwa nataka kufanya nilipokuwa nimegundua kuna watu wanataka kuniua ili kuepuka kupoteza watu wangu wa karibu namna hii? Kwa sababu naona maamuzi yangu ya kubaki kupambana na hawa watu ni maamuzi mabovu sana. Juzi ameondoka baba, leo nimempoteza mtoto. Haya maumivu ninayoyapitia kwa sasa hivi ni hatari sana. Ni nini ambacho nataka kufanya? Macmillan alimuuliza bibi Marina Knows. Mwanamke ambaye amekula chumvi nyingi alikuna kichwa chake kisha akamevua miwani yake. Alifuta kwa kitambaa cheupe kwa dakika 2 akionekana kufikiria kitu. Mtu mmoja alishika yai kwa mkono ambao anaamini una nguvu. Alitoka mbio akikimbia kurudi kwao. Njiani alijikwaa na kuanguka. Yai likavunjikia kwenye mkono wake ambao alikuwa anaamini kwamba unaweza kulishika na kulifikisha nyumbani. Hakuwa na uwezo wa kulibeba baada ya hapo. Ila alitembea njia nzima kwa anatazama mkono wake. Unaweza kuona kwa kutazama mkono wake. Imani yake juu ya mkono ndio ilikuwa inamfanya aendelee kuutazama. Nguvu ambazo alikuwa anadhani kwamba zinatosha kulifikisha yeye nyumbani salama, kumbe zilikuwa zinatosha kulivunja tu na sio kulifikisha nyumbani. Uwezo wako wa kufikiria upo juu sana. Hivyo hapo utakuwa umepata jibu la swali lako sasa. Macmillan Cornet alitazama chini kwa dakika nzima kisha akawa ameinuka na kutoka kwenye nyumba ya Bibi Marina Knows. Aliporudi kwa watoto wake, kila mtu alikuwa sawa na tayari kwa ajili ya mazishi ya Mageo. Alfajiri ya siku ile wakuta akiwa kaburini. Si mtu Kitwanta ambaye sisi tunamfahamu kwa jina la Dr. Mageo alizikwa alfajiri kwa kufuata misingi ya dini yake ya Kiislamu vile inavyokuwa inataka mtu apumzishwe. Kwa pamoja walimwombea kwa Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu ya kabri. Baada ya mazishi hayo, Macmillan Cornet na vijana wake walirudi kwenye maficho yao. Mchakato wa kumtafuta Christopher Butila ulianza na Macmillan Cornet alikuwa ameweka masaa 72 tu ya kuifanya kazi hiyo. Hapakuwa na muda kuweka maombolezo ya muda mrefu wakati vita ilikuwa inaendelea. Alimwachia Google kazi ya kutambua Christopher Butila alipo, huku yeye akiaga kwamba atakwenda kijiji cha Uzagama. Safari ya Macmillan Cornet kwenda kwenye kijiji hicho iliwacha midomo wazi vijana wake. Hawakuamini kama mwandishi huyo amekubali kwenda kwenye kijiji hicho. Yeye aliwaambia waamini tu kwa sababu anachotaka kwa sasa hivi ni kumpata Christopher Butila na wala sio kitu kingine.
Hivyo alikuwa tayari kufanya chochote kile ili mtu huyo apatikane. Macmillan Cornet, Takaragawa, Arashimaya na Dennis Viduka waliingia kwenye gari na kuanza safari ya kwenda kijiji cha Uzagama. Swali ni je, Macmillan Cornet alikuwa anaenda kufanya kitu gani kwenye kijiji hicho ambacho ukimwambia mtu unaenda basi anashtuka sana? Je, safari yake hiyo inahusiana vipi na kupatikana kwa Christopher Butila? Endelea kubaki na mimi, tupo katika sehemu ya pili msikilizaji ya msimu wa tatu wa simulizi yetu nzuri iitwayo Watatu wa Mwisho. Kijiji cha Uzagama ni kijiji ambacho kipo magharibi zaidi ya mji wa Malzol. Ni kijiji pekee ambacho kilibaki kuwa na sifa ya kuitwa kijiji ndani ya nchi yote ya Tanzania. Kilikuwa kijiji ambacho hakina maendeleo yoyote yale. Hapakuwa na barabara nzuri wala umeme. Hapakuwa na maji ya bomba wala hapakuwa na huduma za kiafya na shule. Wenyeji wa kijiji hicho walikuwa wameyakataa yoyote kutoka kwa serikali. Hawakutaka yafanyike maendeleo yoyote yale ndani ya kijiji chao. Walipenda kuendelea kuishi kiasili. Kama ungefika ndani ya kijiji hicho ungeshangaa namna jinsi ambavyo walikuwa nyuma sana ise. Sifa moja kubwa ya kijiji cha Uzagama ilikuwa ni kijiji ambacho kina waganga wa jadi wa kweli. Waganga wa jadi wa kweli ni nadra sana kuwapata kwenye kizazi hiki kilichojaa matapeli wa tiba asili. Ndani ya kijiji cha Uzagama kulikuwa kuna waganga wa jadi ambao walifanya kazi hiyo kama sehemu ya majukumu yao ya kila siku. Katika kitu muhimu kwenye tiba asilia ni kumpata mtaalamu ambaye hayo ni majukumu yake ya kila siku. Waganga hao hawakujitangaza popote pale, ile sifa zao zilifika kila mahali ndani ya nchi ya Tanzania. Mganga wa jadi yote ambaye alikuwa anataka kuwaaminisha watu anaweza, basi alikuwa akisema anatokea kijiji cha Uzagama. Watu wengi ambao walikuwa wamefika ndani ya kijiji hicho na kupata usaidizi wa kutatua matatizo yao yaliyoshindikana huko nje, walirudi mjini na majibu yaliyokuwa yamewapa matumaini wengine kwenda huko. Licha uwezo mkubwa wa waganga hao wa jadi, bado yalikuwepo ambayo yaliwashinda, maana hawakuwa na uwezo wa kuweza kila jambo. Macmillan Cornet akitambua vizuri kijiji cha Uzagama, na hii ni kutokana na tabia yake ya kujifunza. Mwanzoni hakuwa mtu ambaye anaamini kama ndumba zinafanya kazi mpaka pale mmoja kati ya vijana wake alipokuwa anafanya kazi ofisini kwake. Alipokuwa amekamatwa kwa kumpa mimba mwanafunzi. Wazazi wa binti aliyepewa mimba waligoma kila ushawishi kutoka kwa ndugu wa kijana huyo. Jeshi la polisi likamkamata na kumpeleka mahakamani. Hapo ndipo ndugu wa kijana huyo walipokimbilia kijiji cha Uzagama kwenda kukutana na mtaalamu. Walipofika kwa mtaalamu, aliwaambia hilo limeisha na wala hata wasiwe na wasiwasi. Mganga alifanya mambo yake, kisha ndugu alimlipa na kurudi na imani kuwa kila kitu kipo sawa. Kilichotokea baada ya hapo, wazazi wa binti walikuwa wanasahau tarehe ya kesi. Kila tarehe ya kesi ilipokuwa inafika, wazazi wa binti walikuwa wanasahau kabisa kufika mahakamani. Walikuwa wanakumbuka baada ya siku 3 au 4. Mwisho mahakama ikatupilia mbali shauri hilo baada ya kuonekanika walioleta kesi walikuwa hawana mpango nayo. Kijana akaachiwa huru na kurudi uraiani. Hapo ndipo Macmillan Cornet alipopata kujua ndumba zipo na watu wanazitumia. Jambo hili lilimshikisha mkewe. Mkewe hakushtuka, ila alimsimulia juu ya mwanamke mmoja ambaye huwaga anakopa hela za watu kisha wanaomdai huwaga hawakumbuki kumdai. Ilikuwa ni ajabu kwenye masikio ya Macmillan Cornet, ila watu wa namna hiyo wapo wanaishi kupitia mchezo kama hiyo. Anakukopa kiasi cha pesa kisha anakusaulisha, unakuwa hukumbuki kumdai ukionana naye. Ukiwa peke yako unakuwa unakumbuka kuwa unamdai, ila nguvu ya kusubutu kumdai unakosa. Macmillan Cornet kwamba asiishie kusimuliwa. Kuna mhalifu mmoja alikuwa amemuua mantilie kwa madai ya kwamba alikuwa anamdai vibaya pesa baada ya kula. Namna sivyo kuwa na huruma, kijana huyu alimpiga risasi mbili kifuani mwanamke ambaye alikuwa anadai haki yake na kusababisha kifo cha hapo hapo. Macmillan Cornet vijana wake walimtafuta mtu huyo sana, ila kumpata ilikuwa ni ngumu. Jeshi la polisi pia liliambulia patupu. Mwisho walimweka pending. Wakati wote ule ambao ataonekanika basi watamlipa kwa kile alichokuwa amekifanya. Macmillan Cornet baada ya kumsimulia mkewe kuhusu mwanamke tapeli aliyekuwa anawasaulisha wadeni wake, alifunga safari mpaka kijiji cha Uzagama. Alipofika huko na kumueleza mganga, mganga alimpa dawa ambayo Macmillan Cornet alikuwa anatakiwa kuwa anakwenda kuipuliza kila siku kwenye eneo la kaburi, na alipofia mama huyo kwa siku 14. Siku ya 15 mhalifu huyo angefika mwenyewe kwenye eneo hilo. Macmillan Cornet alifanya kama alivyokuwa amepewa masharti na mganga. Kila siku alipokuwa anatoka kazini alikuwa anaenda karibu na eneo hilo na kupuliza hiyo dawa. Siku ya kwanza mpaka ya 14, siku ya 15 alipoenda alimkuta kijana huyo akiwa amekaa mlangoni mwa banda hilo ambalo lilikuwa limefungwa toka alipokuwa amefanya mauaji. Mwili ukamsisimuka Macmillan Cornet, mhalifu huyo alimkamata kama kuku wake ambaye anaingia mwenyewe bandani. Kuanzia siku hiyo Macmillan Cornet aliamini hayo mambo yapo na yanafanyika. Ila tu kupata mwenye uwezo wa kweli kwa sasa sio rahisi kwa sababu wengi ni matapeli.
Baada ya kumpoteza Maiguru na kushindwa kumkamata Christopher Butila, Macmillan Connect aliona safari ya kwenda kijiji cha Uzagama ilikuwa ni muhimu sana ili kuokoa muda kabla Christopher Butila hajaenda mbali na Tanzigari. Safari ya kwenda kijiji cha Uzagama ilikuwa ni ya masaa 10. Macmillan Connect na vijana wake kiza kiliwakuta njiani na ndani ya kijiji hicho waliingia majira ya saa 5 usiku. Walisimamisha gari yao kwenye lango la kijiji. Macmillan Connect alishuka kwenye gari na kusogea kwenye mlango ili kuomba ruhusa ya kuingia huko ndani. Uzagama ni kama ilivyo Paris na Ziwa Jicho. Sio eneo ambalo unaweza tu kuingia bila ruhusa ya wenyeji. Macmillan Connect alizijua taratibu za kuingia hapo. Kibanda cha lango la kijiji kilikuwa kinawaka mwanga wa kibatari. Macmillan Connect alipokuwa amesogea karibu na kibanda hicho alisikia sauti ya mtu akikoroma, ishara alikuwa yuko usingizini. Alibisha hodi na kumshtua mtu huyo. Mwenyeji alitoka nje, alikuwa ni mtu aliyeshiba siku mvi nyingi kwenye kichwa chake kilikuwa kinatoa majibu ya umri wake kuwa ni mkubwa. Macmillan Connect kwa heshima alisalimia kisha akawa ameomba ruhusa ya yeye na vijana wake watatu kuruhusiwa kuingia ndani ya kijiji hicho kwenda kupata msaada. Aliongea kilugha kana mwambia, mbona mmekuja usiku sana, mnataka nini? Mzee huyo aliongea kwa lugha ya Kizagama ambayo Macmillan Connect alikuwa anaelewa vizuri, ila kujibu kwa kilugha ilikuwa ni shida. Nyinyi mna shida ila mnakuja mmechelewa. Mzee huyo aliendelea kudondosha lugha hiyo hiyo ambayo ilimshinda Macmillan Connect kujibu. Naomba ruhusa mzee, nimechelewa kufika kwa sababu shida imenifika wakati mbaya. Hakuna shida ambayo inamkuta mtu kwenye muda mzuri. Hata kama itamkuta mtu akiwa na uwezo wa kuitatua, bado huo muda unakuwa ni mbaya. Karibu sana kijana wangu. Babu huyo aliongea kwa analazimisha tabasamu usoni mwake. Meno yake yote hayakuwepo. Macmillan Connect ilibidi ajiheshimu tu kwa kuepuka kucheka. La sivyo unaweza kurudi mjini na kujikuta ukiwa unang'oa jino lako kila siku. Muda umeenda sana hivi sasa. Hivyo mtalala kwenye kibanda kile pale. Kesho asubuhi mtapata ruhusa ya kuingia ndani ya kijiji. Utaweka shilingi 1000 kwenye ungo ule pale. Hiyo ni ada yenu ya kuingia ndani. Mzee huyo ambaye alikuwa zamu kulinda lango la kijiji cha Uzagama alikuwa amempa maelekezo Macmillan Connect, na sasa aliweza kuona ungo huo ambao huwezi kuona bila kuoneshwa. Macmillan Connect akawa ameshukuru kwa maelezo hayo, alirudi kwenye gari na kuambia vijana wake washuke wakalale kwenye kibanda walichoelekezwa. Walivaa masweta na kupaka dawa ya mbu kwenye maeneo ambayo wasingeweza kujifunika. Waliongozana na kuingia kwenye kibanda kilichokuwa kimejengwa kwa miti na kukandikwa kwa matope na kuezekwa kwa nyasi. Na kibanda hicho kulikuwa kuna mikeka ya asili ilikuwa imesimamishwa pembeni mwa ukuta wa kibanda hicho. Kibatari kidogo kilikuwa kipo chini kinawaka huku mwanga wake ukiyumba yumba. Arashimaya na Takalagawa wao walifanya kazi ya kutandika kwa sababu walikuwa ndio wadogo zaidi ya hapo ndani. Safari ya siku nzima ilikuwa imemchosha mno kila mmoja, na kama wasingelikuwa ugenini basi kila mmoja angepitiwa na usingizi ndani ya dakika 5 tu ambayo walilaza mbavu zao hapo chini. Sauti za midege ya ajabu ziliwafanya Arashemaya na Takalagawa kukumbatia vizuri mapanga yao. Mioyo iliwaenda mbio, sauti zilikuwa zinatisha kuzisikia kwa mara ya kwanza. Dennis Viduka aliogopa sana, hivyo alitafuta swali la kumuuliza Macmillan Connect ili waongee kidogo kupunguza hofu iliyokuwa inamtafuna. Alimtupia swali Macmillan Connect. Sikutarajia kama kuna siku utahitaji msaada wa waganga wa kienyeji. Mara zote nimekuwa nikikuona kama mtu ambaye una imani na imesimama imara sana. Ni jambo gani limekusukuma sana kuja kutafuta msaada? Dennis Viduka alikuwa amemuuliza Macmillan Connect ambaye aliinuka na kukaa baada ya kuuliza swali hilo. Zinakutisha sauti za ndege au? Sio rahisi sana kulala ndani ya kijiji hiki kwa mara ya kwanza. Hii ndio maana watu wengi waga wanakuja na kuondoka. Usiku kama huu, sauti hizi za kutisha waga zinawakumbusha watu ukuu wa kijiji hiki kwenye tiba asili. Sauti kama hizi kwa sasa hivi utazisikia kwenye movie za kutisha au kusoma kwenye hadithi za kutisha. Ukija Uzagama hii ni hali ya kawaida kabisa. Sauti za ajabu ajabu na midege inayokuwa inapiga makelele usiku kucha. Najua hapo ulipo umelegea. Hivyo ndivyo walivyokuwa wanalegea viongozi waliokuwa wanatumwa kushawishi watu ndani ya eneo hili. Kesho wakiamka hawarudi tena. Je, wewe utarudi tena huku? Siwezi kurudi, na kama ningejua kuna haya basi ningeomba nibaki tu na wenzangu kule nyumbani. Binadamu tumeumbwa na vitu vinavyoonekana na vile visivyoonekana. Vile visivyoonekana ndio vina nguvu ya kuendesha maisha yetu vizuri zaidi kama utaweza kuviongoza vizuri. Binadamu yeyote yule anapokuwa anapata matatizo huwaga anatafuta msaada. Msaada huu tunaupata kwa binadamu wenzetu ambao wanaongozwa na Mungu. Kama macho yako yameona pale ambapo unaweza kupata msaada na akili yako ikakubali, nenda kwenye hilo eneo ukasaidiwe. Usipoteze muda hata kama tatizo ni dogo sana. Umenijibu swali langu kisiasa ise.
Nilikuwa nataka kujua kuhusu imani yako na hili jambo la wewe kwenda kwa Sangoma. Zamani kabla wazungu kufika barani Afrika, kulikuwa hakuna dini hizi ambazo wewe unadhani ndizo zilizoshika sana imani yetu. Licha ya kutokuwepo kwa dini wala watu kujua chochote kile kuhusu maandiko haya sasa hivi, bado watu waliamini Mungu yupo. Watu walienda kusali milimani, kwenye miti mikubwa, kwenye vyanzo vya maji na hata kwenye misitu minene. Je, unataka kuniambia watu hao walipotea? Maswali yako magumu sana ise. Yote kwa yote kijana wangu, huwezi kuja kuwaelewa waganga wa kienyeji mpaka siku utakayopata msaada mkubwa kutoka kwa hawa watu. Tulia nikuoneshe mimi kwenye hili, alafu baada ya hapa nawe pia utajifunza. Makimakonte alilala baada ya kusema hivyo, wote wakajilaza kusubiri asubuhi ya kwenda kwa mtaalamu. Ni saa 2 usiku majira ya saa za Afrika Mashariki. Boni Tegezi Dulango alikuwa ametoka katikati ya jiji kuchukua kiasi cha pesa ili kitumike kwenye kumtafuta Oxybadus na TXO. Arudi ndani ya eneo la Ziwa Jicho, gari yake ilipokuwa imefika eneo ambalo haiwezi kusogea zaidi kutokana na nyumba kubanana, alishuka kwenye gari yake umbali mdogo tu na kuelekea ilipo nyumba yake. Akiwa na begi la pesa begani, alitembea kwa kujiamini mno. Alitembea kwa dakika moja tu mbele, alikatiza mtu kwa kasi sana. Kutokana na kiza, aliona shati jeupe la mtu huyo tu. Nikaenda kwenye mitaa hiyo iliyokuwa imejaa wahalifu, watu kukimbizana baada ya kuibiana au kudhulumiana tu kwenye michezo ya kamari ya karata huko. Dulango hata kuwa na wasiwasi, alishazoea hali ya mitaa hiyo ambayo ni maficho yake ya muda mrefu sana. Aliendelea kutembea, lakini alihisi nyuma yake kuna mtu alikuwa anamfuata. Aligeuka kwa kasi, hakumuona mtu yoyote yule. Akarudi nyuma hatua mbili, lakini hakumuona mtu yoyote yule. Alisunya kwa sauti kisha akaendelea kutembea kurudi nyumbani kwake. Mtu aliyekuwa anamfuata nyuma alishindwa kujificha kutokana na urefu wa kichochoro hicho. Dulango alisimama mguu mmoja ukiwa uko mbele na mwingine ukiwa nyuma. Alihisi ngumi ikiwa inakuja usawa sikio lake la kushoto. Aliinama na kweli mkono wa mtu ulipita kwa kasi, huku mtu huyo akitaka kumtegua miguu yake kwa kumpiga mtama. Dulango aliinua mguu mmoja, mtama mtu huyo ukapita. Alikunjua mguu wake na likawa ni teke kali sana kwenye mgongo wa mtu huyo ambaye hata hivyo hakuanguka wala hata kutikisika. Aligeuka akiwa amepanga mikono yake, na hapa ndipo Dulango alipoweza kumtambua mtu huyo ni nani. Alibaki kinywa wazi akiwa haamini mtu aliyekuwa amepanga mikono mbele yake. Butila, umefikaje hapa? Dulango alimuuliza mtu huyo huku akiwa anatizama kulia na kushoto kuona kama kutakuwa na watu. Christopher Butila alionyesha njia akiwa na maana kwamba waongozane mpaka watakapofika nyumbani ndipo wazungumze jambo hilo. Walifanya hivyo, walitembea kwa mwendo haraka mpaka kwenye nyumba ambayo Dulango alikuwa amemwacha Oba na vijana wake. Wote walishtuka kumwona Christopher Butila akiwa amekuja, na wakati walisikia kule Mazilo walikufa wengi sana. Watu wote waliambiwa watoke nje ili wawape nafasi Boni Tegezi Dulango na Christopher Butila kuzungumza. Walitoka nje na kuacha wababe hao wawili wakiwa wamekaa mezani na kuzungumza. Na mpango mpya ambao unaweza kututoa hapa tulipo na kutusogeza sehemu. Ni mpango madhubuti ambao tunaweza kukusanya nguvu na kufanya vizuri zaidi ya mwanzo. Hivi sasa tunajua maadui zetu na nguvu walizonazo. Hivyo kwenye mpango huu mpya hatuwezi kufeli. Christopher Butila aliongea huku akiwa anamtizama usoni Boni Tegezi Dulango. Walitazamana kwa dakika nzima wakiwa hapo kimya. Christopher Butila alimpa ishara Dulango asogeze sikio lake amnong'oneze kitu. Dulango alifanya hivyo na kusikiliza kwa umakini. Kesho tutaanza harakati za kumtoa rais wetu madarakani. Christopher Butila aliongea kisha kama tabasamu. Dulango alimshangaa sana Christopher Butila. Kauli hiyo ilimfanya Dulango amuone Christopher Butila amechanganyikiwa. Tunawezaje kufanya hivyo? Kila kitu kipo tayari, mpango huu hapa. Kesho tutatangaza sisi ndio tulikuwa tumehusika na mauaji ya wale watu 7. Tutawaambia watu wakae mkao wa kula, kila kitu kitawekwa wazi kupitia ukurasa wetu wa Wafu 49. Kila mmoja macho na masikio yake yatakuwa hapo kwetu. Rais atakuwa mtu wa kwanza kabisa kututafuta na kutuomba tusifanye hivyo. Tutampa masharti mawili: achague kujiuzulu kwenye kiti chake cha urais au atuache tutaje orodha ya watu wote walioteswa na kuuawa kwa amri yake yeye. Christopher Butila aliongea kwa kujiamini sana na kumfanya Dulango atabasamu. Ulikuwa ni mpango wa maana na wenye nguvu kweli kweli. Rais Wedu alikuwa na asilimia chache sana za kuchomoka kwenye mtego huu. Je, wakati ukifika atachagua nini kati ya mawili hayo? Yaani sawa, aamue kujiuzuru au Awaache jamaa wataje watu waliowatesa kwa mkono wake kuwatumia wao. Bana mbona kazi nzito tunakuja kubwa na rais wetu? Sawa. Tabasamu la Dulango lilikuwa limeishia kwenye cheko la furaha, kicheko kilichomfanya Christopher Butila kuwa na wasiwasi juu ya mpango wake, ila alitabasamu ili kuficha wasiwasi wake. Alimeza mate huku akimsikiliza mwenzake huyo. Pa pa pa. Dulango alimpigia makofi Christopher Butila kisha alikaa kimya, mikono yake ikiwa iko juu ya meza. Walizama kwenye macho yenye kuchunguzana. Hilo limekamilika. Je, vipi kuhusu hao watatu waliobaki? Tunawacha hivi hivi? Dulango aliuliza swali huku akiwa analamba midomo yake mikavu. Ilikuwa ni swali ambalo Christopher Butila alikuwa anatarajia kwa sasa hivi. Dulango ndiye mtu ambaye alikuwa amepewa pesa ili kuifanya hiyo kazi. Na haya yote yanatokea kwa sababu Dulango alikuwa ameshindwa kuifanya kazi yake kwa usahihi. Mwanzoni kabisa nimekuambia hivi, sasa hivi tunatengeneza nafasi ya kujipanga ili tuweze kukusanya nguvu kisha tutawarudia wote. Hao wengine sio wa kuwahesabia. Wa kumhesabia ni Mark Melikoneti pekee. Yeye ana kundi la watu, sijui hapo wangapi, ila kambi yao ipo kwenye eneo la Mazilo. Nilikwenda huko na vijana wangu, ni mimi pekee ambaye nimefanikiwa kutoka nikiwa salama. Sio Gao wala Delo wala Kuso ambao tunaweza kuona nao tena. Wote wamefyekwa na kundi la Mark Melikoneti. Hivyo Mark Melikoneti ni mpinzani wetu wa kweli kweli yani. Hakuna nishauri nini kwenye hili, niachane na mpango wa kumua TXO? Kama unaweza kufanya wewe fanya tu, ila kama hautaweza basi hakuna muhimu wa wewe kufanya hivyo. Kwa hiyo jambo tulishafeli tayari. Hivyo si mbaya kama tutatupia macho upande mwingine. Mimi nilikuwa naamini ile orodha yote ingekamilika ndani ya wiki 3 tu. Hivi sasa tunavyozungumza ni miezi 3 imepita. Wanakufa watu upande wetu tu yani. Mimi lazima nifanye. Oxy bado na wiki jana wamenulia ndugu zangu kadhaa. Wameua vijana wangu ambao nimefanya nao kazi kwa muda mrefu sana. Siwezi kuacha, nitakuwa sijawatendea haki vijana wangu. Dulango aliongea kwa na kunja ngumi. Christopher Butila alicheka kicheko cha bila sauti. Alitikisika mwili wake tu huku meno yote akiwa nje. Kauli za kishujaa za Dulango kwa nyakati hizi zilikuwa zinaonekana kichekesho tu kwake. Ni sawa, ila kumbuke utakuwa unahangaika na mpango uliokufa. Kama utafanikiwa ni sawa, lakini kama hautafanikiwa pia itakuwa ni sawa vile vile. Ila kuna asilimia nyingi za wewe kuanguka. Sioni kama unaweza kusimama hapo mwishoni kabisa. Mazungumzo yao yalifika patamu, yalitoka kwa makubaliano na kuja kwa ubishani na vijembe vya hapa na pale. Wahenga walisema mfamaji hutapatapa. Kutapatapa kwenyewe ndo huko ambako kulikuwa kuna wakuta wanti. Baada hapo naelekea wapi? Dulango alimuuliza Christopher Butila akiwa anataka kujua ni wapi mtu huyo alikuwa amejificha kwa sasa. Makao makuu yao kwa sasa alikuwa chini ya jeshi la polisi. Nilipojificha kwa sasa ni siri. Ikitokea kila kitu kitakapokaa sawa nitakwambia ni wapi nimejificha. Wewe pekee ndiye ambaye ninayekuamini kuhusu mpango, naomba usimwambie mtu yoyote yule. Nina imani kila kitu kitakwenda sawa. Christopher Butila aliongea kwa anamtizama machoni Dulango. Dulango alitikisa kichwa kukubaliana na maneno ya Christopher Butila. Hawakuwa na cha kuzungumza zaidi, walitoka na kuongozana mpaka kwenye eneo ambalo walikuta gari mbili nyeusi. Christopher Butila alimwaga Dulango kisha kama ingia kwenye moja kati ya gari hizo na kuondoka eneo hilo. Bontegeze Dulango alibaki na maswali mengi sana kichwani mwake. Alimuona Christopher Butila mtu wa kusonga mbele tu bila kujali ni madhara gani ambayo amepata. Namna alivyowatamka Gao, Delo na Kuso ni kama vile hawakuwa watu wake wa karibu. Mpaka kufikia hapo watu walikuwa wamepoteza kila kitu. Walibaki watatu pekee. Yeye, Christopher Butila na mtu wa gizani. Christopher Butila baada ya kukutana na moto alipoenda Mazilo kibao ameamua kugeuzia kwa rais. Upande mwingine wa simulizi, kikosi cha askari 6 wasazi walikuwa wapo kwenye gari. Safari ya kwenda Mazilo ilikuwa inaendelea. Spika Joka na Mona waliungana na askari wengine wanne kuunda kikosi hicho chenye makamanda wenye uwezo mkubwa sana. Safari ya alfajiri na mapema ilitokana na jeshi la polisi kupitia kitengo chake cha zimamoto na uokozi kuokota miili ya watu 11 waliokuwa na sare za wanted ndani ya mji wa Maziro. Kikosi cha SAZI pamoja na kitengo cha upelelezi kilikuwa kinaenda kuweka kambi ndani ya Maziro ili kupata kujua ni akina nani walikuwa wameuawa na kuwaua watu hao na vita yao ilikuwa inahusu nini. SAZI kikiwa ni kikosi maalumu cha kudhibiti matumizi ya silaha haramu, kilikuwa kimefanikisha kuweka chini ya ulinzi kundi sumbufu zaidi nchini humo, na makao makuu yao kundi hilo yalikuwa chini ya jeshi la polisi. Kwenye gari hilo walikuwa ndani ya sare zao nyeusi za SAZ, na kila mmoja alikuwa na silaha za kutosha kumsaidia kufanya kazi yao huko Mazilo.
SP Kajoka alikuwa amefumba macho huku akiwa anatafuna bigiji taratibu kabisa. Mona alikuwa amelala usingizi kwenye bega lake kutokana na uchovu wa heka heka nyingi alizokutana nazo. Kweli kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Nikikumbuka namna ambavyo watu walikuwa hawagusiki, najifunza kuwaheshimu watu na muda. Hivi ni nani ambaye alikuwa anatarajia wanti watapotea mapema namna hii? Au moja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Punje moja ya mchele haiwezi kupika ubwabwa sufuria likajaa hata kama itatanuka kwa ukubwa kiasi gani. Watu walikuwa imara walipokuwa pamoja. Mpasuko ulipoanza kutokea ndani ya kundi hilo, mimi nilijua tu fika huo ndo mwisho wao. Nilijua fika hawana maisha marefu. Aina na wao walikuwa wanaifanya nchi kuwa ngumu sana. Fikiria mtu akiwa maarufu tu bana anaanza kupatwa na misukosuko tu, na wakati mwingine anapotea kabisa. Alichokuwa sikipendi zaidi kwa wanti ni tabia yao ya kuua watu na kuacha ile pini mdomoni. Ukisikia matumizi mabaya ya nguvu ndo kama yale. Mtu anafanya ubaya na haogopi sheria kwa sababu anajua kabisa kwamba haiwezi kumgusa. Ndio maana nchi zilizoendelea duniani hakuna mtu ambaye anakuwa juu ya sheria. Wanayajua haya. Unajua ni mbaya sana mtu anapokuwa anafikia kiwango cha kuwa na nguvu mpaka kunakuwa hakuna mtu wa kumzuia kufanya chochote kile. Mimi nina hasira sana na wanti, wamefanya jeshi la polisi tuonekanike hatuna la maana wakati tunajituma sana. Huu ndo wakati wetu sasa. Tunawasaka popote na mimi nikiwa kwenye msafara na wamwagia risasi. Sitaki mtu akamatwe akaanze kuhukumiwa na sheria ambazo zilishindwa kumgusa hapo mwanzo. Mimi nitamiminia mtu risasi kisha nitasema kwamba sikusikia vizuri oda. Mazungumzo yaliendelea kati ya askari wawili ambao hao hawakuwa wamelala kama wenzao. SP Kajoka aliwasikiliza askari hao akishia kutabasamu tu. Yalikuwa ni mazungumzo yanayowasogeza taratibu kwenye mji huu wa magorofa matupu. Gari lilifika kwenye lango la kuingia Mazilo. SP Kajoka alishuka na kusogea kwenye kibanda cha walinzi. Aliwapa taarifa kwamba wanakwenda kazini na wao walitoa ruhusa ya kwenda kundi hilo. SP Kajoka alipokuwa amerudi ndani ya gari aliwapa amri kila mmoja aweke silaha zake sawa. Gari likaingia ndani ya mji wa Mazilo, lilienda moja kwa moja mpaka kwenye eneo lililokuwa lina kibao kilicho kimeandikwa namba 6. Miaka miwili nyuma, SP Kajoka na Mono walifika kwenye eneo hilo wakiwa na nia ya kugundua maficho ya samurai ambao inasemekana walikuwa wanafanya kazi na Macmillan Connect. Wa kwanza kushuka alikuwa ni SP Kajoka, Mono alifuata, kisha makamanda wengine wanne wakashuka. Gari likasogea mbele kidogo, huku kila kamanda alikuwa ameweka kifaa chake cha mawasiliano sawa. Wenyeji wa mtaa huo walifungua madirisha yao na kuwatizama askari hao wenye sare nyeusi. SP Kajoka akatoa ishara vijana wamfuate. Walisogea pamoja mpaka kwenye eneo ambalo lilikuwa na ngazi zilizokuwa zinakwenda chini. SP Kajoka alitoa ishara na kila mmoja alikamata bunduki yake kwa umakini sana. Tunashuka chini. Hizi ngazi zimejengwa kwenye namna ya kumpa ugumu mtu kuzipanda na kushuka pia. Huwaga zinateleza sana. Na pia hazijajengwa kwenye urefu ulio sawa. Kule chini kabisa kuna maji. Chini ya maji kuna nyaya za umeme. Hivyo ukiteleza tu unaenda moja kwa moja kwenye hayo maji, na hapo sisi tutapiga tu ishara ya msalaba. Mona alimaliza kuongea kisha amekamata bunduki yake na kuwa wa kwanza kuongoza kikosi hicho kushuka huko chini. Walishuka taratibu. Leo hapakuwa na kiza kinene kwa sababu kulikuwa kumeshapambazuka. Walifika kwenye ngazi ya pili kutoka alipo maji. Maji yalikuwa vile na nyasi ilionekanika kuwa tayari kumkausha mtu damu. SP Kajoka alivua begi lake na akalifungua haraka kisha akawa ametoa boya ambalo lilikuwa linatakiwa kujazwa upepo. Alitoa pampu akawa amejaza upepo boya hilo ambalo wanaweza kupanda watu wawili. Kamanda mwingine alitoa kamba kisha likafungwa boya hilo. SP Kajoka na kamanda mwingine mkakamavu walipanda kwenye boya kisha likasukuma kwa nguvu, huku kamba ndefu ikibaki mikononi mwa waliokuwa wamebaki kwenye eneo la ngazi. Boya liliwafikisha ukutani. Umakini mkubwa ulihitajika kwenye boya hilo isije mtu akapinduka nalo na marehemu ndo likawa jina lake kwa wakati huo. SP Kajoka alipapasa ukuta huo na kusogeza sikio lake kwenye ukuta. Hakuweza kusikia chochote kile. Alipiga ngumi mbili kwa nguvu kwenye ukuta huo kisha akasikilizia upande wa pili. Paliendelea kuwa kimya hivyo hivyo. Aliwapa ishara wenzao wawavute. Waliwavuta mpaka walipokuwepo. Walishuka kwenye boya hilo kisha akawa amepandisha juu kabisa na kusimama kumsikiliza SP Kajoka. Kuna mambo mawili hapa. Moja, lile eneo la ulinzi wa eneo kwa sababu kule ndani kuna shughuli haramu zinaendelea. Au yale ni maji tu ya mvua ambayo yameingia kwenye eneo hili ambalo lina nyaya za umeme na wananchi wakashindwa kuyatoa. Maswali yetu yote mawili tunaweza kupata majibu kama tutapata kujua, je, kwenye ile sakafu kuna sehemu ya kubadilishia maji? Kama kuna sehemu za basi tutajua kama amewekwa tu.
Na watu. Ila kama hakuna basi ni maji ya mvua na wenyeji wameshindwa kuyatoa kutokana na zile nyaya. SP Kajoka alihitimisha mazungumzo yake akiwa anatoa upepo boya. Walitikisa vichwa vyao kwa pamoja kuashiria kukubaliana ambacho kilikuwa kimesemwa na kamanda wao. SP Kajoka na Mona walisogea pembeni ili wazungumze jambo, ila ghafla walisikia sauti ya mtu akiwa anapiga makofi. Wote waligeuka ili kutazama upande aliyokuwepo huyo mtu. Macho yawili hawa yalikutana na sura ya mtu ambaye walifahamiana naye vyema tu. Ni askari mwenzao mchapakazi kama wao, Inspector Maulidi Mauli ndiye alikuwa anawaita wasogee upande wake. SP Kajoka na Mona alifanya haraka sana kusogea upande huo. Bila kusema neno lolote, Inspector Maulidi akawa amenyosha kidole chake kwenye eneo ambalo lilikuwa limeingia chini ya ghorofa la Marina. Kwenye eneo hilo Razvan V8 rangi nyeusi ilionekanika kuingia hapo. Haraka sana SP Kajoka na wenzake wote walienda kwa kasi na kuzunguka gari hiyo iliposimama tu kwenye maegesho ya magari. Kwenye gari alishuka Ugoko akiwa hana wasiwasi. Alikuwa amevaa nadhifu na koti lake la udaktari. SP Kajoka akilini mwake alikuwa anajaribu kukumbuka sura hiyo amewahi kuiona wapi. Ugoko hakuonesha kuwa na hofu licha ya kuzungukwa na makamanda hao huku akiwa amemnyoshia bunduki zao. Vipi mjukuu wangu, unakosa amefanya? Sauti ya Bikize ilisikia kutoka mgongoni mwa askari hao ambao hawakufanya uzembe kugeuka wote. Nimeona pekee ndiye ambaye alikuwa amegeuka na kumtazama mwanamke huyo. Bibie Marina Knows aliwaona Sazi wakati wakiwa wanaingia huko chini baada ya kuiona gari hiyo ikiingia hapo. Alifanya hima kusogea hapo ili kuona kama anaweza kutoa msaada kwa aliyeingia kwenye hiyo gari. Tuna wasiwasi naye, tunaomba kukagua gari lake na nyumba yake pia. Mona alimwambia bibie Marina Knows ambaye alitabasamu kusikia maneno hayo. Ah, huyo hana nyumba humu ndani, anaishi kwenye nyumba ya bibi yake. Kama mnataka kukagua nyumba yake basi mtakagua nyumba yangu ambayo naishi naye mimi. Karibuni. Bibi Marina Knows aliongea na kugeuka huko akiwa anacheka. Ugoko alikuwa ametoka hospitali na bahati nzuri hakuwa na silaha yoyote ile kwenye gari wala mwilini mwake. Sazi walikagua gari kwa umakini mkubwa sana, hawakupata silaha yoyote ile. Wakaenda ndani ya nyumba ya Bibi Marina Knows na kuikagua kwa umakini mkubwa sana. Walipoteza muda tu, hakuna walichokipata. Mwisho kwa shingo upande sana, Inspekta Joka aliomba radhi kwa Ugoko kisha akawa ametoka na kuondoka. Walikuwa wamepigwa chenga na wao walikubali kuwa watu hao wawili walikuwa wamewazidi akili. Inspekta Joka moyoni alikuwa anafurahi sana kwa sababu hivi sasa alikuwa ameshajua ni wapi Mark Menikonet alikuwa anaingilia. Tukienda upande mwingine wa TXO, alikuwa bado hajapona ila alitoka nyumbani na kwenda katikati ya jiji kwenye duka moja la kuuza vitu vya thamani. Kazi yake alimpa kijana ilikuwa imekamilika na eneo ambalo alikuwa anatakiwa kwenye kuichukua ni kwenye duka hilo linalouza vitu vya thamani. Alichofanya ni kuongeza ndevu tu na kuvaa miwani. Alifika kwenye duka hilo na kuwakuta wauzaji kama kawaida. Alichagua aina ya saa ya kiume kisha akawa amelipa shilingi milioni 4 kwa ajili ya saa hiyo. Mzigo wake uliwekwa kwenye boksi vizuri kisha TXO akawa ametoka kwenye duka hilo. Aliingia kwenye gari na kuondoka eneo hilo akiendesha gari kwa mwendo wa hatari. Dakika 10 tu zilipita kwenye duka hilo hilo, Alphard ya rangi nyeusi ikafika. Alishuka mwanaume mrefu na mwenye mwili mkubwa, alikuwa amevaa miwani ya rangi nyeusi na kofia ambayo ilikuwa imefunika komwe lake kwa asilimia kubwa. Mlinzi wa duka hilo alikuwa anataka kumzuia kwa sababu alikuwa amevaa kofia, lakini mwenye duka alifoka kwa hasira sana na mtu huyo alizama ndani. Alikuwa ni Boni Tigeze Dulango. Mwenye duka hilo alikuwa ni mtu laghai sana. Baada ya kumalizana na TXO na kulipwa pesa yake, huku nyuma alifanya tena dili kubwa la kumpa kifaa ambacho kingeonyesha ni wapi saa aliyonunua TXO ilikuwa inaenda. TXO hakujua kama mtu kama msaliti vibaya namna hiyo. Dulango alipopewa simu iliyokuwa inaonyesha saa hiyo inapokwenda, waliiona ikiwa imeenda kwenye gereji ya kusaga magari. Haraka rudi kwenye gari, alimwambia dereva waendeshe gari kwa kasi kuwahi eneo hilo. Dakika 20 tu zilitosha kwenye gereji hiyo. TXO alionekana yupo ndani, kwani hiyo saa ilionekanika kuwa hapo hapo. Dulango alikamata gobole lake kisha aliwapa amri vijana, yeyote mwenye miguu miwili humo ndani anatakiwa kufa. Mwenyeji mmoja aliendelea kuwakaribisha pasi na kujua ni watu wa aina gani. Mlango ulipofunguka, chuma kizito kilijaa kwenye kifua chake na sauti kubwa ya bunduki hiyo ikasikika. Ulikuwa ni mwisho wa maisha yake na wenzake wengine wangefuata baada ya kutangulia. Dulango na vijana wake hawakuwa na huruma. Walichofanya kwenye gerejio kilikuwa sio cha kusimulia. Watu walipigwa risasi wakafa vivyo kikatili sana. Hakuwa na silaha zaidi ya mlinzi ambaye na yeye pia alipigwa risasi nyingi akafa. Dulango na vijana wake walipomaliza unyama huo, walianza kugusa sura za watu hao ili kuona kama TXO alikuwa ni miongoni mwa watu hao.
Mfuko uliokuwa na box la saa ulikuwa uko juu ya gari ambayo TX alikuwa ameitumia kwenda nayo dukani pale, kisha alileta huku kuja kuiteketeza. Pembeni ya gari hiyo alikuwa amelala mtu ambaye alipumua akionekanika kupumua kwa shida sana, wakati wenzake wote walikuwa wamekufa. Lulango alisogea na kumgeuza mwenyewe mtu huyo. Sura aliyokutana nayo ilimfanya kuishiwa nguvu kabisa yani. Eh bana, ni sura gani tena hiyo? Kaua watu wake nini huyu? Tupate mapumziko msikilizaji mafupi kabla ya kusonga mbele kwenye sehemu inayofuata. Itakuwa ni sehemu ya tatu ya msimu wa tatu na mwisho wa simulizi yetu WATATU wa Mwisho iliyotungwa na Joy Daktari Sera na kusimulia na director wenu kutokea hapa Simulizi Mix. Baki hapo hapo, nitakuja na sehemu ya tatu kukujuza ni nani huyo alionekana katika gari hiyo baada ya kugeuzwa na sura yake kuonekana na mtaalamu Dulango Boni Tegeze. Tukutane sehemu ya tatu. Ndani ya Mix hapo iko tayari. Kama unatumia iPhone tucheki WhatsApp 0677 062012 utapata sehemu ya tatu na kuendelea mpaka mwisho kabisa wa simulizi yetu WATATU wa Mwisho. Tukutane katika sehemu ijayo. Bye bye.